Tujikumbushe kidogo tulipotoka, tujikumbushe kidogo Bongo Flava ambapo ilianzia chimbuko halisi la Bongo Flava.
Yes. Chimbuko halisi la Bongo Flava.
Kwa sababu sawa tunaweza kwamba nyimbo za sasa hivi na nini, lakini tukipata zile chimbuko,
Ujue zile nyimbo za nyuma za chimbuko, ujue ndio nyimbo ambazo zimetulia, zina maadili, zina yani zimetulia sana, yani zina kila kitu.
yani zimetulia, zina maadili, zina kila kitu.
Kwa hiyo mtazamaji, kama hivi leo siku ya juma ngapi ya TBT ya Alhamis.
TBT Alhamis
Kwa hiyo tunaomba sana uombe zile nyimbo za kitambo kidogo.
za kitambo hivi. Shukrani hivi kwa mfano sasa hizi nyimbo kwa mfano sasa tuchukule nyimbo mfano labda ya 20%, si ndio? Tamaa Mbaya, jinsi maudhui yake ambavyo yameimba mule ndani kwa wasanii wa sasa hivi tuseme, si ndio? Ukimchukua msanii yoyote wa sasa hivi ukamwambia aimbe kwa maudhui yale yale, hivi unaona kuna kitu kitatoka kweli? Hivi watu watamsikiliza kweli?
Hapana, kwa sababu kumsikiliza namsikiliza. Sema kuna vitu atamix pale. Maana kama nyimbo za sasa hivi wanachukua zile nyimbo za kitambo lakini wanazichanganya.
Wanachukua vile za kitambo wanazichanganya vile.
Yes. Bora uchanganye kuliko ni kuchukua mazoea yale haitaimba vizuri.
Yaani kulichukua kama ilivyo pale ukalivaa ukaliweka pale, inakuwa haileti ile ule uzito.
Hapana. Yaani huwezi kuimba yani huwezi kuimba kama alivyoimba yeye mwenyewe hiyo nyimbo. Utaimba sawa na watu wataipenda lakini haitokuwa na natural. Yaani haitakuwa natural.
Yaani kuna kitu fulani kitakuwa kinakosekana katika ile nani.
Kitapele, lazima.
Kwa hiyo inabidi yani labda anaifanyia remix kidogo, anaigusia yeye maproducer wanaifanyia mastering pale.
Yes. Ndio maana ndicho wanachokifanya sasa hivi. Wanachukua nyimbo ya zamani wanaimix.
Wanaichukua ya zamani ila mimi ningetamani sana ngoma ya 20% ya Tamaa Mbaya. Yani wakiifanyia remix hii ngoma, yani wakaichanganya namna fulani, najua itakuwa unyama sana. Segment yetu ya pili ndio imefunguliwa kinamna hivyo hapo. TBT bado tupo. Na kama kawaida mada yetu mezani ya leo inasema kwamba kabila gani wanapenda kuongea kilugha ukipanga nao nyumba moja.
Maana
Kabila gani wanapenda kuongea kilugha ukipanga nao nyumba moja, au sio tu ukipanga nao, labda mpo sehemu labda ya watu wengi, mfano labda hapa ofisini. Sasa unakuta labda kuna kabila fulani wao ndio wanaongea tu au kilugha, yaani wao ni kilugha mwanzo mwisho.
tena inakuaga hiyo baada ya kujua huyu nipo naye kabila moja.
Ukishatambua kwamba Sugar ni kabila langu,
Huyu ni kabila naye moja na anaweza kuongea kabila. Kwa hiyo mnaanza kuongea, mnaongea ndio unakuta ile mtu mnaongea kilugha, mpo na mzenu pembeni ambaye sio kabila lenu, anajua mnafanyaje, mnamteta.
mnaanza sasa mnamsema
Ndio maana mtu ukipanga kama hivyo unavyosema, mtu ukipangania nyumba moja, wanajua kabisa sisi ni lugha moja.
ndio
Ni watu tunaweza kuongea kikabila letu. Ukiacha watu ukikaa nao lazima wawe na nini?
lazima wana nani hivyo tu.
Lazima wanaongea kilugha kama
Hivi kwani si wao wanaongea tu, labda mtu anaongea tu Kiswahili ili wote tuelewane? Kwa sababu wewe kwa mfano umekaa hapa na mimi, sawa, mimi na yeye tunateta kwa kilugha chetu, labda tumetoka wote sehemu moja tunateta, labda producer Joe amekaa pale tunamteta.
sisi.
Producer Joe haelewi kilugha chetu sisi, umeona? Sasa producer Joe yeye atahisi kwamba wananiteta hawa, umeona? Lakini tukizungumza Kiswahili ambacho hata producer Joe yeye anaelewa, inakuwa ni vizuri, anaweza kuchangia mada pia.
Ndio, na ana uwezo wa kuchangia mada. Kwa sababu mtu mkiwa mnaongea lugha moja ya lugha ya Kiswahili, mkiwa mnaongea mada lazima wote mtachangia, hata kama mkiwa watatu lazima mchangie.
Wote lazima mtachangia kweli, wote lazima mtachangia.
Hasa imagine mko watatu, wawili mnajua kilugha kimoja, mnaongea wawili, yule mmoja anakosa chance ya kuweza kuchangia mada mnayozungumza pale, na atajua kabisa hawa wanaongea hivi wananisema. Yaani lazima mtu iwe hivi.
Kwamba wananisema hawa.
Na lazima ataweka kinyongo, kwa nini uongee kilugha na mimi nipo?
Kwa nini niongee kilugha na mimi nipo hapa?
Kwa hiyo ndio ile inaleta mchanganyiko tafulani ya watu, watu wanagombana kwa sababu ya kitu hicho.
Unaweza ukatuma message yako kupitia namba ambayo inapita hapo chini na ukatuambia kwamba ni kabila gani ambalo wao wanapenda kuongea kilugha, labda wakiwa sehemu ya pamoja au wakiwa kwenye nyumba moja wanapenda kuongea kilugha. Hivi kuna ile kwamba labda unakuta mmeenda mahali alafu wamekutana watu wawili pia wanawako labda wamekutana labda Mchaga labda na Mchaga, Msukuma na Msukuma, Masai na Masai, wanaanza kuzungumza pale kilugha of course. Hivi unafahamu kilugha hata kidogo?
Mimi kilugha sijui, lakini unitete.
Tungezungumza lakini hakuteta. Sasa utajuaje? Kwa sababu kama ufahamu sasa mtu atajua, wewe utajuaje fulani au mimi nakusema kwa kilugha?
Unitete, eh? Mimi nitajua kwa sababu mimi ujue kabila langu lile nimeshafundishwa sana. Nimefundishwa sana.
Kwa hiyo kuna vitu unakuwa unavijua kwamba
Kuna vitu mtu akikaa hivi ananisema, najua kabisa huyu mtu ananisema. Huyu ananisema kwa sababu of course mimi hapa kabla yangu mimi ni Mchaga. Kwa hiyo huwezi ukakaa hapa unaanza kuniteta mara sijui mara uko hivi. Mimi sijue kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu nikikaa hivi na ndugu zangu akianza kuongea Kichaga naambia hapa tumeongea 1 2 3.
Mbili tatu.
Kwa hiyo ile inasema kumbe neno hili linasimamia badala ya hii.
Kumbe neno hili kwa hivi, neno hili kwa hivi.
Mimi mpaka akataka kunianzishia darasa kabisa eti nijue Kichaga. Lakini nikasema mimi Kichaga wapi na wapi Kichaga, bwana nijue nani zingine lakini sio Kichaga. Kichaga uniteti.
Kuna Kichaga, kuna Kinyamwezi, huwezi kuniteta.
Unavielewa vyote vizuri.
Kama Kinyamwezi yenyewe kidogo naweza na kukizungumza.
Sasa hapo mimi watanipa tabu. Mimi unaweza ukanisema kwa Kilugha na nisielewe pia, kwa sababu hata lugha yenyewe sijui. Tutazame maoni ya watazamaji baadhi ambao wametuma message. Huyu anasema Wasambaa. Kuna mtu nilimsikia hapa mjengoni naye anasema hivyo Wasambaa. Huyu mwingine anasema anaitwa Viola kutoka Chuga, jibu ni Wanyamwezi na Wasukuma.
Hapana, Wanyamwezi anatuonea.
Wanaonea.
Wanyamwezi wanatuonea, haki ya Mungu.
Wanaonea.
Ah, wanatuonea.
Haya, huyu mwingine anasema wazee wa Nchale wa Makonde. Huyu anaitwa kama Chama Jeyara.
Sasa Wanchale ndio wani?
Hivyo Nchale sijui ndio huko huko.
Sijui ndio Uchagani au?
Producer John tusaidie hapo. Anaweza kawa ni wa huko, atakuwa huko huko nani? Huko huko Mtwara.
Labda.
Mimi nahisi.
Sababu Nchale.
Mchale. Huyu anasema kwa majina ninaitwa Anna K, inatokea pande za Mafia. Kwa upande wangu mi kabila la Wangoni ndio huwa wana tabia ya kuongea Kilugha wakipanga nyumba moja.
Sija kusikia Wangoni wakizungumza.
Hata mimi Wangoni sijawahi kuwasikia. Ila huwezi jua, labda yeye alishawahi kuwasikia.
Labda sengine tuna hata sisi tushakutana nao. Lakini hatuwezi kujua kama ni Wangoni. Yes. Unakuta mtu labda anaongea lugha, sema hiki kilugha gani hiki?
Ila kuna zile lugha zile au makabila, yani wakiongea lafudhi yao ni rahisi kuwajua kama Wachaga.
Yes, na kuna lugha zingine
Yaani ile utajua tu kabisa huyu ni Mchaga. Au labda Masai. Yaani huwezi ukaanza au Msukuma.
Kutokana na ile asili yetu ya Kilimanjaro.
Huyu anasema Wasambaa ndo kabila ambalo ukipanga nao nyumba moja wanapenda kuongea Kilugha. Mtu wa pili huyo.
Ukiachana na Wasambaa kuna Warangi.
Warangi nao pia.
Yes, ukikuta kuna Warangi wale Warangi wale. Mmoja ameshaishi na Warangi. Ukikuta wanaongea mambo yao yale ya nini. Mtu anaongea Kirangi mpaka unamuuliza, "Oh, jamani, Vipi?
Vipi?
Mbona unaongea Kirangi mnaleta njia panda?" We, Mimi nilikuwa naambia of course, naambia mkiona mmekaa na mimi msizungumze Kirangi.
Mnaniteta.
Ongeeni Kiswahili kama mnajua ni mambo yenu. Kakaeni sehemu nyingine muongee.
Kakaeni huko muongee.
Sio muongee mbele yangu. Kwa sababu najua mnaniteta.
Mwingine hapo hapo mbele yako anaanza. Huyu anasema nisome kama Shabani nikiwa Pangani, kabila hilo ni Wakaguru. Wakaguru ni watu wapi hao?
Sijajua.
Eti jamani, Wakaguru watu wapi? Tusaidieni huko.
Mimi sijajua Wakaguru watu wapi, kwa sababu hata makabila mengi sijui na wanatokea sehemu gani. Najua tu ni makabila machache.
Tusaidieni jamani, Wakaguru ni kabila la wapi? Huyu mwingine anasema anaitwa Salome kutoka Musoma. Kabila ambalo wanapenda kuongea hiyo wakiongea sana ni Wajita. Wajita ni wa wapi huko?
Kabila sio geni.
Kule. Wajita. Huyu mwingine anasema habari, naitwa Ruzel. Kwa mimi naona Wangoni au Wagogo. Watu wa Dodoma hao. Hapa Dodoma na Songea amegusa moja kwa moja.
Wagogo nao mama wapo moto.
Wako moto nao.
Kuta pale kwenye miogo pale mgogo
anapiga kiroga.
Na mgogo mwenzie pale.
Hapa tungetakiwa tupate pia labda makabila kama matatu tungekuwa nao hapa studio leo, labda Msukuma mmoja, Msambaa mmoja, Mchaga mmoja, Mpare.
Wewe mwenyewe si Mchaga unaweza
Mnyamwezi. Huyu anasema yeye anaitwa Sharo, kabila wanaopenda kuongea Kiruga ni Wasukuma.
Hapo kagusa Mule mule.
mule mule. Hata producer Joe aliniambia hivyo. Huyu mwingine anasema anaitwa Mwana kutoka Moshi, jibu ambalo yeye anasema ni Wasambaa. Bwana Wasambaa wameguswa sana.
Labda saa nyingine wanaongeaga
Mimi na yeye alafu tulikosea, tungemtakiwa tumuite yule nani Msambaa hapa hapa mjengoni. Angetutavulia. Huyu mwingine anasema naitwa Saida kutokea Tabora. Huyu alikuwa anaomba nyimbo. Huyu mwingine anasema naitwa Sabrina kutokea Majohe. Wanyamwezi ndio wanaongea wakiwa pamoja.
Yaani hilo mimi napinga. Kwa sababu gani bwana?
Wanyamwezi kwani wanakuwa yani wao wani wanaongeaga kwa wakiwa hivyo au kila mtu anaongea?
Hapana. Unajua of course nimeishi kwa Wanyamwezi. Wanyamwezi wenyewe ukiona kwamba wana ile tabia kwamba wakikaa wanaongea, wewe labda uwe Mnyamwezi.
Yaani ukishakuwa Mnyamwezi.
Ukishakuwa Mnyamwezi unajua Kinyamwezi. Ndio wanaongea Kinyamwezi.
Ndio wanaongea Kinyamwezi sasa.
Yes. Kama wakijua kabisa huyu mtu sio Mnyamwezi, hawezi kuongea Kinyamwezi, hawezi kukaa mbele yako anaongea Kinyamwezi.
Kwa nini inakuwa hivyo?
Wanajua kwamba wakiongea Kinyamwezi hata yule aliyokuwa pale pembeni yao yule hawezi kuchangia kitu.
Atabaki tu anawasikiliza.
Atabaki tu anawasikiliza mwanzo mpaka mwisho wa maongezi.
Baadaye ndo anakuja kumdadavulia. Hata kama ukiongea mbele yako.
Sasa tuchukulie mfano labda wanaongea jambo la siri na hawataki mtu wa tatu ambaye yuko naye pale asikie, au hawataki ile hadhira nyingine isikie. Sasa hapo si kuna umuhimu wa kutumia kilugha ili watu wasielewe?
Of course huwa haongei. Haongei.
Hawaongei vitu kama hivyo vya siri.
Wanatafutana muda wenyewe baadaye wanazungumza, lakini ndio kusema ile mtu anakaa wana nini.
Baadaye wakiwa wawili.
Sijaishi na Wanyamwezi, mimi nimeishi na bibi yangu ni Mnyamwezi. Na anajua kabila la Wanyamwezi ilivyo, lakini sijawahi kuona eti akitaka kumteta mtu.
Ah, okay.
Ni mwenyewe bibi akinikosa saa zingine anasema Kinyamwezi. Ananisema Kinyamwezi. Kwa hiyo najua anasema Kinyamwezi hivi na hivi ninaelewa, lakini eti kukaa na mtu anasema Kinyamwezi, labda nimemkosea.
Labda umemkosea,
Kuna watu pale hataki wajue, ndio utaanza kusikia anaanza kutilika Kinyamwezi pale. Anaongea, wewe unajua kabisa bibi hapa kanilenga mimi hapa. Yes.
Huyu anasema Advera pande za A Town hapa, kabila wanaopenda kuongea Kilugha jamani ni Wanyaturu. Wanyaturu wanapenda kuongea sana Kilugha wakiwa pamoja. Huyu anasema anaitwa Anlea kutoka Tabora, kabila hilo ni Wasukuma. Huyu mwingine anasema Wasukuma na Wanyaturu. Okay. Huyu mwingine anasema kabila ambayo wanapenda kuongea Kilugha ni Waha. Huyu mwingine anasema mimi naitwa Fatma.
Sasa katika comment zote Waha naona si ni ya moja ama ya kwanza.
Hii moja tu, ya kwanza.
Sasa hapo ndio unajua kama kuna makabila mengine ambao watu wanasema kwa upande wao wanavyoona.
Yaani wanajivutia, yaani wao kwa upande wake, ila sio kwa ile kwa jumuiya inavyoona.
Wao kama wao. Yes. Lakini ukija kwa jumuiya hapo kuna Wasambaa na Wasambaa, kuna Wasambaa.
Wasambaa wametajwa, Wasukuma pia.
Mimi kama mimi ninaona kuna Warangi. Yaani Warangi
Warangi pia. Wamasai.
Wamasai, hapana.
Au wale nao pia tuache kwenye nani yao wenyewe.
Sijajua kwa sababu sijakaa na Wamasai.
Haya, huyu wa mwisho anasema anaitwa Devota Renard, nipo Kisesa Mwanza. Wajaluo ndio wanaongoza kwa kuongea Kilugha. Bwana mmetisha kinoma noma watu wote ambao mmeendelea kutuma message, lakini naona kuna wengine wanapiga simu. Tumetoa tu nafasi ya kutuma message kutokana na logistics hazijakaa sawa hapa za kupokea simu, lakini wote tunawathamini na tunawapenda sana. Mada yetu mezani leo ilikuwa ni kabila gani ambalo wao wanaongea Kilugha wakiwa pamoja au wakiwa wamekaa sehemu moja, wao lazima watumie Kilugha.
Na ukiwa nao, yaani lazima.
Iwe ni ofisini, iwe mmepanga nao nyumba moja, wao lazima watatumia Kilugha, haijalishi mnaelewa au muelewi, haijalishi wanataka kuwasema hawataki kuwasema.
Au kuna ile kitu unakuta ile mnapiga umbea mmekaa hivi kimduara, labda mmekaa kuna ile mnapiga umbea piga umbea, sasa pale mmekaa na tabia labda kabla la Wasambaa au Wanyamwezi wa rangi.
Ehe. Ndio.
Unasikia wanatamka neno ambalo wewe hulijui na mlikuwa wote mnaongea kitu kimoja.
Unalisikia tu limetamkwa pale.
Kilugha gani? Huyo ni Msambaa. Kaongea kitu pale, mbona unatuongelea Kisambaa tena? Yaani hapo unajua umbea umemkaa.
Ameamua ili friji langu limeshinda kugandisha, acha tu niwaambie.
Bora niongee. Au unakuta kitu mnaongea umbea pamoja, mnamsema mtu mmoja. Unasema hili neno ni la siri, nataka wajue Wasambaa wenzangu. Kwa hiyo unalitamka kwa kutumia lugha ya Kisambaa. Ila wale wengine ambao hawajui Kisambaa wasijue huyu kasema kitu gani. Ile nayo inasaidia pale mnapomteta mtu, mpo watu watatu.
Watatu yani.
Alafu watu wawili mnajua kilugha kimoja.
Ndio.
Mpo watu watatu mnamsema mtu. Mtu tunamsema huyu hapa anaweza akaenda akamwambia. Ndio pale unakuta wanasema wanaongea kilugha cha wawili wao pembeni hata asijue kwamba akaenda kumwambia mwenzi.
Asijue, sasa akaenda kumwambia kwamba alikuwa anakuteta huyu.
Yes.
Bwana Sugar pamoja na Boy Elvis ndo tunaifunga hii segment yetu ya pili kabisa ya mada ya mezani leo, na niwashukuru wale wote ambao wametuma message na kuchangia na wameweza kuwa sehemu hii ya show au sehemu hii ya segment hii ya mada yetu pendwa leo. Tunaenda break kidogo, then tukisharudi hapa tunakuja na sehemu yetu ya mwisho ya infotainment.
Kanisa la Power of God Fire Church lililopo jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Danton.